Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu asema Iran italipia mashambulizi ya makombora huku Israel ikianzisha mashambulizi mapya Beirut. Iran imerusha makombora zaidi ya 200, Israel ikipiga maeneo ya kijeshi pamoja na maeneo ya kijasusi ya Israel. Makombora yalikuwa yakianguka kama mvua huku watu ving'ora vikisikika na watu wakikimbia, lakini pia kuna baadhi ya vyombo vya habari viliripoti ya kwamba Benjamin Netanyahu alikimbia makazi yake na kwenda kujificha, kwani waliamini ya kwamba Iran itakuwa inamuinda, hivyo hata yeye hayupo salama. Lakini Iran inasema ya kwamba 90% ya makombora ambayo wamearusha kuelekea Israel yamelenga shabaha sahihi kabisa, kwamba 90% ya makombora yamepiga pale ambapo walihitaji kupiga. Lakini IDF wao wanasema ya kwamba waliangusha asilimia kubwa ya makombora. Hapo unabaki katikati, umwamini nani? Iran aliyesema 90% ya makombora yalitandika Israel, licha ya kwamba Israel ina ulinzi mzuri wa Iron Dome ambao ulikuwa ukijaribu kuyaangusha makombora hayo, na Israel ikidai ya kwamba imeweza kuyaangusha makombora hayo kwa asilimia kubwa. Kwa upande wangu mimi nasimama na Iran kwa hapa, kwa sababu ukiangalia hizi video utaona ni kwa namna gani ambapo makombora yaliweza kuanguka. Yaani video zipo wazi zinaonyesha makombora yakilipua, lakini tunafahamu Israel kama ilivyo kawaida na desturi yao, Israel ikishambuliwa asilimia kubwa hata media zinazuiliwa kwenda kuripoti taarifa. Kwa hiyo hata kama kuna idadi ya watu kadhaa ambao wamepoteza maisha, huwezi ukaipata habari hiyo kwa sababu wanazuia vyombo vya habari kuripoti taarifa zao. Lakini ukitazama video pamoja na makombora ambayo yamerushwa, ni wazi utaona ya kwamba safari hii Israel imepata hasara kubwa, lakini Iran imeweza kuipa operation hii kama Operation True Promise Part 2 na kurusha makombora hayo zaidi ya 200 na kupiga shabaha maeneo ya kijeshi pamoja na ya kijasusi ya Israel, lakini lengo kuu ni kulipiza kisasi mauaji ya kamanda mkuu, kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh ambaye aliuawa akiwa Iran, Tehran, lakini pia kulipiza kisasi mauaji ya katibu mkuu wa Hezbollah Nasrallah ambayo yametokea wiki iliyopita, na Israel ilianzisha mashambulizi ya anga na kupelekea kifo cha Nasrallah, lakini pia makamanda wengine pamoja na kiongozi mwingine, kamanda wa jeshi la Iran alipoteza maisha pia. Waziri Mkuu Netanyahu unaambiwa ya kwamba alisepa. Muhaho ulikuwa ni mkubwa, yaani wao wakiwa wanashambulia huko kila siku wanaua watu wasiokuwa na hatia. Ukiona Lebanon namna ambavyo imetokea katika mashambulizi ambayo yamefanywa siku za hivi karibuni, wanawake na watoto zaidi ya 150 wamepoteza maisha. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo Iran, Hezbollah wamekuwa wakitekeleza mashambulizi yao, wao mara nyingi wana target maeneo ya kijeshi na maeneo ambayo ni nyeti zaidi kwa Israel, lakini hawatargeti maeneo ambayo raia wanapatikana, yaani hawapigi maeneo ya watu. Lakini kwa Israel imekuwa ni tofauti, wao wanapiga bila kujali haki na utu wa binadamu, wanawake na watoto wasiokuwa na hatia wanapoteza maisha. Lakini Netanyahu anasema Iran italipia mashambulizi ya makombora huku Israel ikianzisha mashambulizi mapya Beiruti. Kwa hiyo anasema kwamba hiki ambacho kimetokea wao watalipiza kisasi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Iran ilifanya kosa kubwa usiku wa leo na italipa. Yaani hiki ambacho amekifanya Iran imefanya kosa kubwa mno na italipia. Kwa hiyo kwa maana hiyo Israel inaapa kulipiza kisasi, na hapo hapo nilikuhabarisha hapa waziri wa ulinzi wa Iran lakini pia mkuu wa majeshi wa Iran wametoa onyo, endapo Israel itajaribu kujibu mashambulizi basi Itakachokipata ni zaidi ya hiki, na wameapa kutumia zaidi makombora ambayo yana uwezo mkubwa zaidi ya huu ambao wameuonyesha safari hii. Kwa hiyo wana makombora ambayo yana nguvu kubwa zaidi ya haya na watayatumia kuishambulia Israel ikiwa Israel itajaribu kulipiza kisasi. Lakini Benjamin Netanyahu amesema Iran imefanya kosa kubwa usiku wa leo na italipia. Na wakati hayo yakiendelea, Umoja wa Mataifa na Ulaya umerejelea wito wa kusitisha mapigano huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitarajiwa kukutana leo Jumatano kwa ajili ya kufanya mazungumzo. Lakini pia washirika wa Israel, Marekani, wamelaani shambulio hilo huku Marekani kupitia rais wake Joe Biden akisema kuwa anaiunga mkono kikamilifu Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken pia amesema kwamba kitendo hiki kinapaswa kulaaniwa vikali na dunia nzima. Unajiuliza ya kwamba kwa hiyo hiki ambacho anakifanya Israel ni sahihi, hakipaswi kulaaniwa vikali na dunia nzima, lakini Iran kurusha makombora kunapaswa kulaaniwa vikali na dunia nzima. Niliache kwako bwana, nawe pia una nafasi ya kutoa maoni yako na hiki ambacho kinaendelea. Mimi nitazidi kukuhabarisha na kukusanya mengi zaidi tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. Lakini Netanyahu anasema ya kwamba Iran ilifanya kosa kubwa usiku wa leo na italipia. Tuachie maoni yako na kaa karibu nasi kwa habari zaidi.